Wakati ambao kila mtu anapambania kuweka rekodi ya kufunga magoli mengi katika Kombe la Dunia, alafu unachagua kumwacha Erling Haaland nje, brother, full time, dakika 90 achezi hata dakika moja. Kombe la Dunia lenyewe mpaka kufika fainali michezo nane, unamlinda na injury kweli? Unamtakia mema, brother? Labda kuna kitu anakipika huu kocha wa timu ya taifa ya Norway, kuna kitu anakipika, tujiandae, kuna jambo analipika la hatari sana huko kwenye knockout stage. Kuna kitu kikubwa sana labda anakipika huu kocha. Unamwacha Erling Haaland, unamnyima kuweka marekodi makubwa, kufunga magoli, mechi zenyewe chache hizi, hata akipata injury kuna ubaya gani? Okay, by the way, Ufaransa wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya timu ya taifa Norway na wanaenda katika hatua ya knockout stage wakiwa na pointi 9 kamili kabisa, michezo yote mitatu akishinda magoli kuanzia matatu kwenda mbele. Yes, leo ameweza kushinda magoli manne, michezo mingine yote iliyopita alishinda magoli matatu matatu, magoli mengi kweli kweli, mpaka wanaenda katika hatua inayofuata. Ufaransa inazidi kuthibitisha kwamba yo, we have the best forward, na ndo hichi ambacho nakionyesha kwenye World Cup. Swerensi itakuwaje huko kwenye knockout stage, itakuwa vipi huko? By the way, hizi hood sasa hivi zinapatikana katika store yetu za kimataifa, sijui za club, zote utazipata kwa gharama ya shilingi 35,000 tu. Cha kufanya nitumie message WhatsApp kupitia hii namba pa, nitakupa maelekezo namna gani ambavyo utaweza kupata hizi hood za kimataifa, za club na zote unazozihitaji.